Hello. Allow me first of all to send my message of condolences to the family, friends, and relative of the late Kikuyu celebrity and Kikuyu Mugithi artist Shalkido. Huyu ni jamaa alikuwa amefanya ngoma fiti sana. Kando na Mugithi bado alikuwa amefanya Gengetone na ikampeleka fiti sana, hit after hit, alikuwa anatoa hit after hit. Though he was under one group na alikuwa under one group ya wasanii. And my message of condolences to that family during these hard moments. Sasa mi nilikuja kujua kukumbuka huyu jamaa time yenye niliona interview yake kwa Oga Obinna, na nikakumbuka kuna time tulikuwa tume interact na yeye. I'm talking like about let's say 10 years ago or less than 10 years, let's say 8 years, 8 years ago, hapo 2016, hapo 2016 2015 tulikuwa tumeinteract na yeye mahali akiwa kijana mdogo sana. Though hata mimi nilikuwa mdogo, lakini sikuwa mdogo kaa yeye, alikuwa mdogo sana. Tuliinteract na yeye kwa auditions zenye zilikuwa zimetayarishwa za kutafuta Kikuyu comedians pale Prince Camp College. Sahii ni college, naona ni Prince Camp College. Kitambo ilikuwa inaitwa Prince Camp Media. So tulikuwa hapo siku moja tuka interact na yeye kidogo. By that time ndo Bishop Kiengei, Bishop Kamau alikuwa anafanya comedy. So alikuwa anafanya comedy na alikuwa anatafuta comedians. So kulikuwa na auditions each and every, I can't remember how it is, on Mondays or Tuesday tulikuwa tunaenda audition hapo. So mimi nilikuwa naenda audition hadi mimi nilikuwa naenda nione kama naweza chekesha watu. So nilikuwa naenda audition hapo Prince Camp College, na hapo ndo tulipatana huo jamaa. Nimekuja kumkumbuka sasa after a long time. So pale hivyo tulikuwa tunaenda auditions na nakumbuka siku yenye nilikuwa nimeenda time ya first kabisa, hata yeye alikuwa amekuja time ya first. So ikasemekana hatukuchekesha venye inafaa, so hatugeenda kuchekesha watu kwa hoteli fulani kwenye show ilikuwa inafanyika. Show ilikuwa inafanyika pale Sahara West Park Hotel, Ruaka, hapo hivyo ndo ilikuwa inafanyika. So tukaambiwa nyinyi hamkuchekesha venye tulikuwa tuna expect, so mtakuja tu kwa show, tutawapea ticket mkuje kwa show muone venye wengine watachekesha. So hiyo time akina Jomo Nyathira ndo walikuwa wanachekesha, akina Jonato Gikonyore, akina hiyo group yote walikuwa group kubwa sana. So hao ndo walipewa chance ya kuchekesha hiyo time. So tukaenda na tuka interact. Hiyo time bado mimi naona huo jamaa, but hatukuwa tunaongea sana. So hiyo yote si yenye imenileta kwa hii video saa hii. Mimi nimekuja kwa hii video kaa sijafurahia sana sana na celebrities wa Kikuyu. Juu huyu jamaa ndo kugongwa Thika Road na kudedi pale KU. Huyu jamaa alikuwa amefanyiwa interview na Oga Obinna kwa show yake, na akaelezea vitu mob sana, shida zenye anapitia, venye hakuwa na exposure ya do na venye alipewa do mob time yenye walifanya collab na wasanii wengine. So huyu msanii akakuja, as in, akaelezea kila kitu Shalkido sasa venye alikuja kuwa famous na akakuja kuwa celebrity, na akasema venye alikuwa anapata dose haraka sana, alikuwa anapata 100K haraka sana hiyo time. So akaelezea venye alikuwa anapata hiyo 100K na venye alikuwa anatumia vibaya juu hajawahi pata do kaa hizo, so hakuwa exposed na do sana, na hakuna msee mwenye angemwambia this is the way to use the money. So jamaa akaelezea kila kitu, ukienda kwa hiyo interview yake na Oga Obinna utasikia. Lakini huyu jamaa akasema asaidiwe. So mi sikuona watu wamekaa kumsaidia ama nini, but kuna watu walitokea na wakamsaidia na akabaiwa hadi nduthi, akasaidiwa saidiwa hiyo time. So akainuka inuka kidogo. But me, I was expecting Kikuyu celebrities and Kikuyu TikTokers, Kikuyu online fraternity watamfuata, at least wampe coverage kidogo aendelee bado kuinuka. Mi sikupata kitu kaa hiyo. Hii content nilipata tu kwa Oga Obinna peke yake, ndiye alimfanya hiyo interview. So sikuona akina Kururia TV, sikuona akina Paxson TV, sikuona Hizo TV zote, Kikuyu Stars nini, name them, ni wengi sana hao Kikuyu bloggers and wenye wako na online TVs and YouTube channels. Sikuona wakifuatilia huyu jamaa kumfanya. Nakumbuka huyu jamaa mwisho mwisho alikuja kuingia kwa Mugithi, akatoka kwa Gengetone akaingia kwa Mugithi sasa. So akatoka na bado alizia akasema Cyrus ni kama ilisabaratika. So bado akasema bado Cyrus iko lakini kama ilisabaratika. So mimi nilikuwa nauliza hawa wasanii akina nani anaitwa nani uja, akina Peter Miracle Baby, na bado Peter Miracle Baby tulikuwa na yeye bado hiyo audition, na akaanza akapewa chance ya kuchekesha watu Sahara West Park, na alikuwa bado anaingia kwa hiyo show, na so alikuwa best bado ya nani, alikuwa best ya huyu jamaa sana. So dodo nilikuwa nauliza akina Peter bona hawakujitokeza kusaidia huyu jamaa? Hata kama Cyrus ilikaa kaa imesabaratika, bona akina Peter hawakujitokezea kusaidia huyu jamaa? Okay, kando na akina Peter, Kikuyu whatever online fraternity, Kikuyu bloggers, Kikuyu YouTubers, Kikuyu TikTokers, bona hamkutokea kusaidia huyu jamaa? Sasa hii juu jamaa amededi, sasa ndo mtatokea kwa wingi sana. Kila YouTube channel, kila TikToker, kila YouTuber, everybody is talking about Shalkido right now. By the time Shalkido needed you most, nyinyi hamkupatikana, nyinyi hamkuwa hapo time yenye alikuwa anahitaji sana. Sasa hii juu amededi ndo mtatokea muongee story yake sana. Sasa hii ndio mtatokea kuchangisha do yake ya mazishi. Hii ni tabia baya sana mmejizoesha nyinyi celebrities wa Kikuyu. Mmejizoesha tabia baya sana. This is a bad habit yenye mko nayo. Ati mtu akidedi ndo mnatokezea, mnatafuta do, anafaa kuchangiwa hivi, anafaa kuchangiwa hivi, mnachangisha do, sijui mke wake ako wapi, mtoi wake ako wapi, time yenye msee asha dedi. Hiyo ndo time mnatokezea. Hii ni tabia baya sana mko nayo. Sijui kama ni wivi mko nayo. Sijui nini mbaya, sijui ni chuki mko nayo. As in celebrities wa Kikuyu mko na chuki mingi sana, mko na chuki, mko na sijui ni nini mbaya hii. Wivu. Hii tuseme tu ni wivu na chuki. Ndio imefanya mfike kwenye mmefika. As in hamwezi reason. Mko na wivu mingi sana, mko na chuki mingi sana nyinyi wenyewe. Mimi nakumbuka vizuri sana ndio nitoke kwa media saa hii nikaa hivi. Mimi nilikuwa a news anchor, a Kikuyu radio news anchor. Na nilianchor news for a very long time in Kikuyu radios. Yeah? Na nikafanya kazi station mingi sana za Kikuyu za radio as a news anchor. But time yenye nilienda Royal Media, nikapata job Royal Media as a correspondent. Hata sikukaa 6 months, nilikaa 3 months peke yake. Contract yangu ikakuwa terminated. Kukakaa kidogo nikajua who was behind that termination of that contract. Nikajua nani alikuwa behind that termination. Mkikuyu mwenzangu ananisukuma nitoke kwa hiyo job. Na si ati ananisukuma nitoke kwa hiyo job, yeye aajiriwe. So in our land, in Kikuyu land, especially Kikuyu celebrities, within us kuna watu wenye hawataki wengine waendelee. Kuna watu wako na wivu sana. Kuna watu wako na chuki sana, hawataki wengine waendelee. Akiona tu umefanikiwa tu hivi, anaanza vita na wewe. Yeah? Ni wengi sana. So since the time I left Royal Media, mimi sijai rudi tena kwa any other media house or any other radio station kuanchor news. Nilisema tu acha ifike hapo. Lakini God katataka mimi nitarudi. So nilikuwa nataka kusema hivi, sikuwa nataka niwape story zangu sana. Mimi nilikuwa nataka niwaambie Kikuyu celebrities, nyinyi wenyewe mko na wivu sana. Nyinyi wenyewe ninyi mũrathianĩra. Mũgathianĩra biũ mũkĩenda kũninana, ndiĩ mũranagia kĩ. Ya? Hutakangi kuona mwingine ameendelea kukuliko. Hutakangi kuona mwingine amefanikiwa kukuliko. Sijui mnaulizana nini Kikuyu celebrities. Ya? Mi wasanii saido mtatokea sana kwa wingi. Ya? Sahi wasanii wa Mugithi mtatokea sana kwa wingi. Hata kwa mazishi mtachukua muda mkubwa sana kujiintroduce na kufanya Mugithi yenyu hapo kwa mazishi. Lakini huyu jamaa amekufa na shida. Huyu jamaa hamkumsaidia time yenye alikuwa anamhitaji. Lakini mtatokea kwa mazishi sana. Hiyo time najua mazishi itakuwa na watu wengi sana wa Mugithi. Mkitaka mpewe chance muongelesha watu. Na huo jamaa mwenye mnaongea kwa mazishi yake hamkumsaidia time yenye alikuwa hai. Ah, mko na tabia, hiyo ni tabia baya sana mko nayo. Mko na tabia baya sana. Saa hii sasa juu amekufa ndio mtaenda online kuchangisha do. Saa hii juu amekufa ndio mtaenda sasa kutafuta mama yake, kutafuta sijui nani.
Ati msaidie. Na huyo jamaa alikuwa na mhitaji. Kama huyo jamaa angepelekwa counseling, maybe mawazo yake ingepungua. Yeah? Ai, mnanisangazanga. Celebrities wa Kikuyu muache wivu. Muache chuki. Watu wapendane. Tigai woiru, tigai rumena, tigai muku. Endanai. Endanai. At the end of the day, sasa huwezi ingia kwa kiatu ya huyo jamaa. Huwezi toa goma kama yenye walitoa wakiwa Cyrus wa Mlambesi na zingine. Huwezi ingia kwa kiatu yake. Sasa mbona chuki? Mbona tuchukiane?